Na taarifa hiyo, lakini tutakuletea kauli hizo za IEBC baadaye kidogo. Kwa sasa, mpenzi mtazamaji, nimkaribishe afisa mkuu katika tume hii huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, Fatuma na Amina Soud. Bila shaka Amina, naona umekuja na kikosi kizima na tayari umetuletea kituo kizima cha upigaji kura hapa. Tuseme hiki kituo cha upigaji kura tukiite kituo cha NTV.
Kabisa.
Labda nini haswa lengo na makusudio ya kuwa na kituo kama hiki kwa mpenzi mtazamaji na Mkenya mpiga kura aliyeko kule nje?
Mwanzo nataka kuwashukuru kupata nafasi hii kuweza kuwaeleza Wakenya walioko mashinani na walioko mijini. Leo tunataka kuwaonesha haswa namna ya kupiga kura kutoka mwanzo mpaka mwisho, na hata mpaka kupeleka majibu haya mpaka kwa National Returning Officer.
Sasa ikiwa hili manake Wakenya bila shaka kuna wale ambao wamepiga kura katika miaka ya huko nyuma hawakuweza kupiga kura katika mfumo dijitali. Una hakika kwamba baada ya kipindi hiki wataweza kufahamu namna wanavyotambuliwa kwa mfumo wa kidijitali hadi kupiga kura?
Haswa hakuna kupiga kura kwa dijitali. Itakuwa ni kufahamikwa tu kwa wewe ni nani, kutambulikanwa.
Aha.
Hakuna kupiga kura utapiga na mkono wako. Itakuwa manual tu, lakini kutambulikano ile yaitwa identification ndio tutatumia digital.
Aha. Ndio.
Na hiyo tumetumia kwa muda mrefu, ni vile sasa kumezungumzwa sana kuhusu mambo hayo, ndio watu wameona labda ziko tofauti.
Amina, vile vile kumekuwa na swali kabla hata hatujakwenda kuangalia mpiga kura anavyofuata huu mchakato mzima wa upigaji kura. Kumekuwa na maswali hivi majuzi kuhusiana na iwapo ile register, manual register itakuwa katika kituo cha kupiga kura na iwapo itatumika.
Haitakuwa, na ikiwa itakuwa ni mpaka iwe hakuna budi, kwa sababu kuna namna mbili ya kufanya tukutambue. Mpaka ikiwa hizo namna mbili zimekoseka kabisa, ndio tutafika kwenye manual.
Aha.
Kwa hivyo mwanzo utatambulika, tutaona pale atatambulika kwa kidole chake, na asipoonekana kwa kidole chake tutatumia ile stakabadhi aliyotumia kujiandikishia, kama ni ID au ni pasipoti. Baada ya hapo, ikiwa zote mbili hazikukuona, ndio sasa tutaamrika kukuangalia kwenye register ya manual.
Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, vile vile unaweza kuwa kama una swali lolote kuhusiana na huu mchakato wa upigaji kura, unaweza kututumia maswali yako kupitia majukwaa yetu mbalimbali @SalimSwale001, @ntvkenya, hashtag kama kawaida ni maamuzi 2022. Amina, labda tupate mpiga kura mmoja ambaye utakuwa ukitueleza kila mchakato, kila hatua anayoifuata. Lakini hata kabla ya hapo naarifiwa kwamba ile hakikisho ambayo imetolewa leo mpenzi mtazamaji na IEBC kwamba wako tayari kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Kauli hizo ziko tayari, tuzisikize.
The register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. This therefore means eligible voters are encouraged to check and ascertain their details in preparation for voting on August 9th, 2022. Preparation and dispatch of the KIEMS kit for the general election is currently ongoing. Some of the KIEMS kits have already arrived in the counties. The remaining ones are being dispatched in the course of this week before end of the week. Each kit is being loaded with electronic voter identification and result transmission system softwares. It's also loaded with SIM cards of network operators, as well as SD cards containing registered voters, biographic and biometric data for each polling station.
This is going to be a transparent election. And we are saying election is at the polling station, results at the polling station are final. There's no other result. Don't come to Bomas to look for results. Come for the final declaration. The results are at the polling station. And we have opened the polling station to the media, to the observers, and said, everybody take copies of the results and do your own parallel vote tallying if you so wish. When we meet here in Bomas, we are coming to confirm and announce and declare the winner.
Mtazamaji, bila shaka ni maafisa waandamizi hapo wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati wakielezea tu matayarisho ambayo tayari wameshaweka kwa ajili ya Agosti 9, siku ya ndovu kumla mwanayo humu nchini. Na niseme tu mpenzi mtazamaji, mimi ni mwajiriwa wa NTV na mimi sio mwajiriwa wa IEBC. Imesadifu tu kwamba nimevaa rangi ambazo zimegongana na zile za IEBC. Pengine Amina, tuangalie tu pengine mpiga kura wa kwanza aingie na kile anapoingia katika kila hatua, labda tueleze tu mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa karibu aweze kufahamu mchakato huo ni vipi, pengine hatua ambayo anakwenda ni ipi, ili anapoenda katika kituo cha kupiga kura kama hiki siku ya Agosti 9 ajue anafanya nini. Labda tupate mpiga kura wetu ambaye atakuwa na sisi. Karibu sana.
Mwanzo huu mpiga kura akiingia itakuwa ni saa 12 kamili. Tushawahi kuonesha maboksi yote kuwa yako empty, hayana hata ballot paper moja. Tumefunga makona zote. Yeye atakaribishwa na clerk number 1. Akisha kumkaribisha atapokea stakabadhi yake ile aliyotumia kujisajili. Alafu ataangaliwa vidole vyake vyote 10 kuhakikisha kuwa hana alama yoyote. Yaani ikiwa hana alama inamaanisha ataweza kupiga kura. Maanake akiwa na alama kwenye kidole chake cha mwisho hawezi kupiga kura. Ataweka kidole chake kwenye mtambo, ikiwa akiweka tu tutaona sura zake na yeye kama ni mpiga kura wa kile kituo. Lao si mpiga kura wa kile kituo, pale pale kwenye ile mashini itasema huyu si wa hapa, na ataelekezwa ni mahali gani kwa kwenda kupiga kura. Na ikiwa hakuonekana kwa mashini, pengine vidole vyake vimekatika katika au amepatikana na athari fulani au vidole mikono imekatika, kwa hapo itabidi tutumie alphanumeric, yani nambari zake za kwenye ID yake. Hapo atatoa ID yake, tuone namba zake tuweke pale. Ikiwekwa tu ile maelezo yake yote yatatokezea. Atakwenda kwa clerk number 2, na ni clerk number 2, 3 na 4 watakayempatia ballot paper 6. Kwa hapa, kwa vile ni maonyesho, tutaweka tu clerk mmoja, lakini yule mmoja ata represent clerks watatu. Na kila ballot paper lazima ipigwe muhuri nyuma, ni lazima. Na wasisitiza wa Kenya, usitoke na ballot paper ambayo haikupigwa kura, haikupigwa muhuri nyuma pale pale kwa clerk.
Pale kwa clerk.
Manake ukija nayo bila haikupigwa muhuri, ikiingia kwa box hatuihesabu, itakuwa kama kura imepotea bure.
Itakuwa kama kura ambayo imeharibika.
Akisha kuchukua hizo ballot paper zake 6, twamuomba akubali kukunjiwa kwa urefu, kwa sababu akikunjiwa kwa upana huenda ile wino akijaza ukamwagika kwenye mgombea mwingine. Kwa hivyo anapopewa ballot paper zake atakuja apige kura. Akisha kupewa lazima aziangalie rangi ya ballot paper zake. Kila ballot paper rangi yake inafanana na ufuniko wa haya maboksi.
Kwa umesema atapewa karatasi 6.
Sasa atakwenda mpaka mahali pa kupiga kura.
Ndio.
Akenda hapa kunaitwa booth. Na hii booth iko aina mbili. Kuna hii booth ya watu wa kawaida ambayo iko refu kiasi hicho, na kuna booth ya walemavu ambayo huwa ni fupi, ni nusu ya hii. Kwa hivyo mlemavu anayekuja na ile kigari chake ataweza kupiga kura mwenyewe bila kusaidiwa. Lao ni mpiga kura ambaye haoni, ameruhusiwa kuja na msaidizi wake. Na ikiwa hataki msaidizi, aweza kuja paka pale mlangoni na ofisa wetu PO akamsaidia kupiga kura.
Amina, kumekuwa na malalamishi wakati mwingine kwamba kuna baadhi ya watu ambao unawapata pale kituoni na wanakuambia wanataka wakusaidie pengine kupiga kura, hasa wanapohisi kwamba pengine hauna ufahamu ule wa kupiga kura, pengine ni mtu mzee ambaye hajaandamana na watu wake, halafu anakushawishi kinyume na matakwa yako. Hilo nyinyi mnalishughulikia vipi?
Mwanzo tumeweka kumsaidia mtu ni mtu mmoja peke yake. Huwezi kusaidia zaidi ya mtu mmoja. Na ukisha kumsaidia tunakuweka alama usije ukawa professional assistant. Hatuwataki hao. Hapo kwa kituo, pole ikiwa umesomea somo hilo, hapo kwetu hatukuchukui. Kwa hivyo utasaidia mtu mmoja kwa mmoja. Na la pili, sisi ukiweko nje ya kituo hatujui mwafanya nini, lakini ukiingia kwa kituo hakuna mazungumzo. Kwa hivyo hakuna time ya kunegotiate, yani kudiscuss nifanye hivi sifanye hivi nje ya kituo. Lakini mkiingia ndani ya kituo lazima iwe ni mtu mmoja na msaidizi wake, na hakuna mazungumzo.
Kwa hiyo kama tuwaweke sawa watazamaji, kama mtu hakuja na mtu wake, nyinyi kama IEBC mna afisa ambaye anamsaidia, na tuna hakika gani kwamba huyu afisa atamsaidia kulingana na matakwa ya huyu mpiga kura?
Kabisa.
Hakika hiyo itapatikana wakati ajenti wote wale waliokuwa kwenye kituo wanasikizana. Sasa ni huyu ataka kusaidiwa, watainuka wawili au watatu wa vyama tofauti, watakuja watamwangalia anavyofanya. Wakimaliza akisema nataka A, watu wote wamesikia ni A, na presiding officer lazima msaidie kwa A, na wote watakuwa waona kama agents. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni mambo ya kusaidiwa na agent, I mean na PO, alafu afanye makosa, itakuwa pia agent wamesaidia kosa hilo.
Aha. Tuendelee na huo mchakato.
Sasa huyu akimaliza ataangalia rangi ya ballot paper yake.
Labda tu utatuonyesha rangi kule kwa kamera, rangi ambayo unayo na ballot ambayo unataka kupiga. Amina, tueleze tu kila rangi na ina maana gani?
Sasa kama huyu ni president, rangi ni nyeupe na mfuniko wake ni mweupe, kwa hivyo atapiga kura kwa weupe.
Ndio. Aha. Aha.
Akenda ya pili ni rangi ya green, ni mbunge na funiko ni rangi ya green.
Ndio.
Kwa hivyo msitie kala zikaenda makosa, tia vote. Ingine ni rangi ya beige, yaitwa beige kwa kizungu, sijui kwa Kiswahili tutahitaji.
Aha. Rangi ya poda hiyo.
Hiyo rangi ya poda, wengine hata poda rangi ya manjano.
Aha.
Haya, haya ni rangi ya manjano kwa manjano.
Rangi ya manjano ni nani?
Rangi ya manjano ni seneta, alafu hiyo ni women rep, rangi ya purplish pink, alafu rangi ya blue ni ya gavana.
Aha. Ndio. Pinki. Aha. Aha.
Kwa hivyo atakuwa amemaliza kuvoti. Akimaliza anakuja kwangu.
Aha.
Akija kwangu ninamweka hii rangi kwenye, usipeane mgongo, geuka, usipeane mgongo.
Aha. Labda ugeuke hivi akupate kwenye kamera. Aha.
Nitamweka, simweki leo, simharibie maneno. Kwa hivyo tutamwekea rangi kwenye kidole kidogo ili aweze kupiga siku, asiweze kupiga tena. Kwa hivyo leo simweki ili apige siku hiyo, lakini watu waweka hapa. Akimaliza tunamwambia tafadhali nenda nyumbani ungojee majibu, kwa sababu NTV watatangaza. Kwa hivyo nenda tu kalale tu vizuri ungojee.
Aha. Aha.
Haina haja ukae kwenye kituo utuletee fujo.
Ehe. Sasa hapo hapo katika swala zima hili la kuhesabu kura, manake baada ya mchakato huo wote na tuseme kituo kinaelekea kufungwa, hatua nyingine baada ya kila mtu ameshapiga kura.
Akimaliza tukimaliza yule wa mwisho itakuwa ni saa 11. Tunamtuma PO, I mean DPO atakwenda nje akaangalie, je, foleni imefika wapi? Yule mtu wa mwisho ndio huwa yuakaa DPO hapo. Amwambia askari mmoja akae pale ili asiingie mtu mwingine baada ya saa 11. Kwa hivyo wale walioko kwa foleni wote watashughulikiwa. Bakimaliza kupiga kura mpaka yule wa mwisho, huwa tukideclare election imeisha na tunafunga hii kitu ya juu, funiko. Hii kitu ya juu yaitwa aperture. Kwa hivyo hii aperture ndio twaifunga hii. Sasa aperture twaifunga tukitumia hizi seals. Na hizi seals zina numbers. Kwa hivyo wakati wa kuifunga atatoa hii moja, afunge hiyo aperture ili kusiingie kura ingine. Kisha tutapumzika kidogo, tui convert, tuibadilishe hiki kituo, tukiite kituo cha kuhesabu sasa.
Kinakuwa sio kituo cha kupigia kura tena.
Sasa yamekwisha maneno ya kupiga kura.
Aha.
Sasa tuanza maneno ya kuhesabu.
Sasa kuna tofauti gani ya hii seal na seal zingine ambazo zinaweza kuwa na rangi kama hii? Mbali na hiyo nambari, hakuna mtu anaweza akaifungua.
Hii meno yake ukishakufunga, ukifunga kabisa meno yake huwezi na ukijaribu kuivuta itakatika. Kwa hivyo itabidi utumie seal nyingine. Na kisha hizi numbers ni tumeziweka randomly, huwezi kujua kama ipi ndio nitaitumia kwenye hii. Kama hivi sasa nina karibu 5 hapa, utajua ipi ndio nitatumia kwenye hii. Kwa hivyo mpaka labda uwe ni mchawi utajua kama natumia namba gani lini. Kwa hivyo hizi tumeziweka random numbers, hazifuatani.
Ndio. Kwa hiyo ikiwa kama kutakuwa na kijisanduku cha kupigia kura ambacho kitapatikana hii seal yake kama imekatika, kama mtu alijaribu kufungua, hiyo ina maana gani na itakuwa inamaanisha nini kwa hicho kisanduku?
Kwa sasa hivi haitokuwa na tofauti kwa sababu tutamaliza kuhesabu na results zitakuwa zishaenda. Lakini ikiwa mfano kumetokea dispute, yani kumetokea hakukuelewana baada ya majibu, sasa tumekuja kufungua hiki kisanduku. Wakati wa kukifungua, vitu vya kwanza vinavyoangaliwa ni hiyo namba ya seal.
Aha.
Na hii namba ya seal huwa twairekodi kwenye kitabu kinaitwa Polling Station Diary.
Ndio.
Hiki ndio kina habari zote kutoka tukiingia mpaka tukifunga. Kwa hivyo wale agents wote watajaza na sisi tutajaza, tutapata kujua ehe, hapa kuliandikwa namba 1, mbona hii imekuwa namba 2? Tutajua hiko kisanduku lazima kuna mtu aliingia hapo.
Ndio.
Hiyo mwanzo ni kesi.
Hiyo itakuwa ni kesi number 1. Number 2, tutaingia ndani tuangalie vile vitu vyote vilioko, je, vafanana?
Ndio.
Ikiwa vafanana, ina maana huyo mtu aliingia akabadilisha hiyo seal, lakini hakuna kilichomsaidia.
Nataka tupate mapumziko mafupi, lakini tukirudi nataka tuchukue katika ngazi nyingine, katika hatua nyingine. Sasa vituo vimefungwa, kituo kimebadilika, kimekuwa sasa si cha kupigia kura, kimekuwa ni cha kuhesabu kura. Shughuli ambazo zinaendelea katika kituo cha kuhesabia kura, huu uhesabu wa kura unashirikisha akina nani, na labda pengine hizi nani zinamwagwa pamoja au kama za rais zinapangwa zinamwagwa kando, maanake huwa tunaziona kwenye meza watu wanachukua wakinani. Utatupeleka katika hatua hiyo ili mtazamaji aelewe baada ya wao kupiga kura na kwenda nyumbani na kusubiri matokeo kwa kupitia NTV, haya matokeo yanafikiwa vipi? Mpenzi mtazamaji, tuko katika kituo cha kupigia kura cha NTV, tunaendelea kujifunza mengi zaidi kuhusiana na haswa nini kinachotokea katika masuala mapana ya upigaji kura, na tunaye maafisa wa IEBC hapa ambao wanachukua katika taratibu hii nzima ili kuhakikisha kwamba mtazamaji, kufikia Agosti 9 ukienda katika kituo cha kupigia kura hauna matatizo yoyote. Tumepita katika hatua ya kwanza ya kutambuliwa pamoja na kuchukua karatasi za kupigia kura na kupigia kura. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunakuelezea hatua ya pili, vituo vya kupiga kura vikishafungwa, hesabu za kura zinakwenda vipi? Usibanduke hapo ulipo.